Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu wapendwa Waislamu popote pale mlipo duniani na wasio kwa Waislamu, amani za Mola na rehema zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi chetu cha leo kitakuwa kinamlenga kila binadamu anayeishi katika ardhi hii. Ina umuhimu mkubwa kila mmoja ambaye atakayefikiwa na ujumbe huu aufikishe kwa kila yule ambaye ni binadamu anaishi pamoja naye katika ardhi hii, ili ahakikishe ya kwamba kipindi hichi kinamfikia kila mtu kuanzia wa juu mpaka wa chini, wakiwa ni matajiri, wafalme, maraisi wa nchi, au akiwa ni wananchi, matajiri, masikini, wanawake, mabibi kwa mabwana, wote wafikiwe na kipindi, kwa sababu kipindi hichi kitatengeneza yote yaliyoharibika katika ulimwengu mzima. Na nukuu, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, maneno adhimu kabisa ya mufti wetu wa Omani Samahati Sheikh Ahmed Ibn Hamad Ibn Suleiman Al-Khalili, katika maneno yake adhimu kabisa ambayo alikuwa anasema kwamba kuna aya moja katika kitabu cha Allah, aya moja katika Qur'ani ya Waislamu itakuwa ni suluhisho la matatizo yote yaliyojaa katika dunia hii. Narudia tena, tuna aya moja tu katika kitabu chetu sisi, kitabu cha Waislamu, kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani. Kitabu hicho ni suluhisho la matatizo yote tunayoyajua leo hapa duniani. Aya yenyewe ndugu zangu Waislamu ni aya ya 177 katika Surat Al-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: Laysa albir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib, sio wema peke yake ni kwamba muelekeze nyuso zenu mashariki na magharibi, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, wema hasa ni kumuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wal malaikati wal kitab, uamini uwepo wa malaika na vile vile kitabu, wan nabii, na uwepo wa manabii. Hili ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa linatengeneza ni suluhisho la jambo la itikadi, kuamini kuwepo kwamba katika ulimwengu huu yupo mtengezaji, yupo yule ambaye aliuumba huu, kuamini kwamba katika ulimwengu yupo Almujid jalla jalaluhu, yule ambaye aliyofanya ulimwengu uwepo, aliyeuumba ulimwengu huu, na vile vile kuamini kuwepo kwa siku ya mwisho kwamba walioumbwa katika ulimwengu huu kuna siku ambayo watakwenda kuhesabiwa kuhusu yale ambayo waliokuwa wakiyafanya katika dunia hii. Na vile vile walmalaika, na kuamini kwa uwepo wa malaika, walkitab, na vitabu au kitabu cha Qur'ani ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha kuwa ni mwongozo wa wanadamu hawa, kwa sababu yeye ndio aliyewaumba, yeye ndio aliyewaumbia ardhi hii, yeye ndio aliyeumba kila ambacho kinachowazunguka. Kwa hivyo kwanza wamewaamini Mwenyezi Mungu, wameamini uwepo wa siku ya Kiyama na kwamba tutafufuliwa kwa ajili ya hesabu, wakaamini uwepo vile vile wa malaika, walkitabu, vitabu, Zaburi, Taurati, Injili na Qur'ani, walkitabu wan nabiyin, wakaamini vile vile kuwepo mitume mbalimbali, manabii ambao walikuja kabla ya mtume na Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Uamini kwamba Ibrahim ni mtume, Isa, Nuhu, Zakaria, Yaqubu, Yusuf na wengine wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wa manabii 25 na wengine ambao hawakuwataja jalla jalaluhu amma nawalu. Hili kwanza kabisa katika ulimwengu huu ni suluhisho la upande wa itikadi. Itikadi ikiwa inakwenda sambamba na alivyotaka Almujid jalla jalalu, kama anavyoitaka itikadi iwe, yule ambaye aliyeumba ulimwengu na akaumba uwepo wako akakuumba wewe. Hili kwanza linatengeneza upande wa itikadi. Lakini pia waata almala ala hubbihi, Na akatoa mali kwa kupenda kwake, anapenda mwenyewe kutoa, akampa nani? Dhawil qurba, watu wa karibu, ndugu zake wa karibu, jamaa zake wa karibu. Yeye Allah mtukufu amemjaalia mali, akawa mali hizo ambazo anazo mkononi, katika akaunti zake, katika benki yake, katika hazina zake, anazingatia sana mama, baba, ndugu zangu wa karibu, mabinamu, shangazi yangu, mama yangu mdogo kadha, watu wa karibu anawajua, dhawil qurba, watu wa karibu. Waliyatama, na akawapa mali yatima vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana wakafilu lyatimi kahataini wa ashara ila sababa wa rusta, mimi na atakaelea sawasawa yatima tutakuwa sambamba kama hivi. Akaashiria kwa kidole cha kati na cha kidole cha shahada na kidole cha kati. Ina maana ataingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Wa ata almala ala hubbi, akawa anatoa mali huku anapenda, sio kwa kukarahishwa, kulazimishwa. Anatoa mali kwamba anapenda kutoa, anafurahi ya kwamba anatoa, kwa sababu mali hizi utaziacha zote, lakini pia siku ya Kiyama unaenda kuulizwa kuhusu zote. Waliyatama vile vile akajua hali za mayatima, mayatima ambao ni wanyonge, walishafiwa na baba yao na mama yao, au baba yao tu, lakini pia mama yao hana uwezo wa kutumikia. Kwa hivyo akawa yeye ndio mwenye kuwajua mayatima kwa mali zake, akawatoa katika majanga, akawapa maisha kama vile watoto wake. Walmasakina, vile vile maskini ambao hawapati kuta yaumihim, hawapati chakula cha siku yao, akawajua kwa mali zake. Matajiri wa ulimwengu leo akawa wanazizingatia au wanazingatia aya hii katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmasakina, vile vile maskini wakaona hadhi yao katika kupewa mali. Wabna sabil, na yule ambaye ni msafiri amekuja katika mji wake, msafiri ameharibikiwa, amepoteza mali zake, vile vile akawa na hadhi katika mali. Wasailina, wale ambao wanaoomba. Anakuja mtu lala hoi, anakuomba riali kadha, shilingi kadha, dola kadha kwa ajili ya posho, anataka kula yeye na watoto wake, ukampa vile vile. Wa fi riqab, na katika ugombozi, katika kukomboa wametekwa nyara au ni watumwa. Wa aqama sala. Hii hapa tunazungumzia hadi hapa, wapendwa wafuatiliaji, kwamba hizi ni mali ambazo sio katika zaka, yani kuwapa watu wa karibu, mayatima, masikini, vile vile wasafiri na wanaoomba na kukomboa. Yote haya ni katika mali ambazo sio katika zaka. Ndio maana Allah mtukufu akaendelea kusema wa aqama salata wa ata zakata. Hapa zaka imetajwa peke yake, akasimamisha sala na akatoa zaka. Hizi zinakuja katika upande wa zaka ambayo ni asilimia 2.5 katika jumla ya mali zikifika nisab na zikapita mwaka mzima wa Kiislamu. Walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale ambao wanaotimiza ahadi zao pindipo wanapoahidi. Wasabirina fil ba'sai wadharra, na wale ambao ni wenye kuvuta subra, wenye kusubira katika mitihani mbalimbali ya ubaya, madhara na hakadha. Wa hina albas, na wakati wa vita vile vile. Ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna, hao ndio wa kweli na hao ndio ambao ni wacha Mungu. Ina maana ndugu zangu Waislamu, kwa ujumla wa aya hii ambayo tunasema kwamba kama anavyosema Samahati Sheikh Ahmed bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili, ya kwamba kama ulimwengu mzima, serikali za dunia nzima zikazingatia au zikizingatia aya moja tu katika kitabu cha Allah, basi hatopatikana mwenye njaa mmoja, hatopatikana jai'un wahid fil alam, hatopatikana mwenye njaa mmoja katika ulimwengu. Nirudie kwa haraka haraka ndugu zangu Waislamu, aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sio wema uelekeze uso wako kulia, mashariki au magharibi, lakini wema ni kutoa, ni yule ambaye atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na vitabu na manabii, na akatoa mali kwa kupenda kwake, akawapa watu wa karibu na mayatima na maskini na wasafiri na wanaoomba na kukomboa au kugomboa waliokuwa wametekwa. Na hizi ni katika amependa mwenyewe kutoa. Wa aqama salata, na akasimamisha sala, wa ata zakata, na akatoa vile vile zaka. Wanaotimiza ahadi zao wanapoahidi, wanaosubiri katika swala nzima la mitihani mbalimbali, katika alba'sa, ubaya, wadharra, wa hina albas, wakati wa vita.
Ulaika alladhina sadaqu, hao ndio waliosadikisha, hao ndio wa kweli katika imani yao. Wa ulaika humul muttaquna. Turudie na tusome mara baada ya mara, kama ni wasimamizi wa makabila, wasimamizi wa nchi mbalimbali, turudie katika Qur'ani ambayo au aya moja ya Surat Al-Baqara aya 177 katika Qur'ani Karim, basi hiyo aya itakuwa ni sababu ya kugomboa na kuikomboa ardhi hii na matatizo yote, hasa matatizo ya kiuchumi, hasa matatizo ya kiuchumi. Basi bila shaka aya hii itakuwa sababu ya kuleta amani na utulivu na upendo katika ardhi hii. Na anasema kwa kumalizia Samahat Sheikh Ahmed bin Hamad Suleiman Al-Khalili kwamba ikitekelezwa aya hii hatopatikana mwenye njaa mmoja mmoja juu ya ardhi hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.